Kwa wale ambao wamekuwa mkinifuatilia kule nyuma, nimezungumza mara nyingi nikasema nina katika channel hii na mambo makuu matatu ya kuzungumza. Jambo la kwanza nazungumza kuhusu mambo ya imani, mambo ya Mungu. Jambo la pili nazungumza kuhusu mambo ya leadership, mambo ya uongozi. Na jambo la tatu nazungumza kuhusu mambo ya jamii. Kwa hiyo nina kona tatu ambazo ndizo ambazo ninasukuma kuweza kuzungumza. Na kila ninachofundisha kwenye channel hii kina inspiration kutoka katika kile ambacho Mungu amesema. Kwa lugha nyingine ni kwamba niko inspired na neno la Mungu kufundisha chochote kile. Iwe ni mambo ya imani ni kwa sababu neno la Mungu. Ninapofundisha mambo ya uongozi vile vile principles zake ni katika kile ambacho Mungu amesema. Ninapogusia mambo ya kijamii ni kwa sababu ya uvuvio, inspiration, msukumo kutoka katika kile ambacho Mungu amesema. Lakini nimesema mwaka 2020 nitaongea sana kuhusu neno la Mungu. Ndicho ambacho nimesema kuanzia mwanzo kabisa wa mwaka huu. Nasoma kitabu cha Mambo ya Pili ya Nyakati, Nyakati wa Pili, nasoma kuanzia sura ya 7 mstari wa 11. Biblia inasema, hivyo Selemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia Selemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe, akayafanikisha. Bwana akamtokea Sulemani usiku. Twende hapo sasa. Akamwambia, nimesikia uliyoyaomba. Point number 1. Mungu huwa anasikia tunachoomba. Okay. Nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Mstari unaofuatia anasema, ule mstari wa 13, nikizifunga mbingu isiwe mvua. Maana yake ni kwamba Mungu anaweza akafunga mbingu na mvua isinyeshe. Mungu anaweza. Na tutaona sababu zake. Kwa hiyo Mungu anaweza akafunga mbingu na mvua isinyeshe. Mungu anaweza. Anasema tena, nikiamuru nzige kula nchi. Anasema nikiamuru nzige kula nchi. Kumbe Mungu vile vile anaweza akaamuru nzige kula nchi. Nchi ikaliwa. Nchi ikaliwa na nzige. Sasa ni pause kidogo hapo, maana hapo pana mambo kadhaa. Sasa kuna nzige hawa, nzige kabisa, nzige kabisa. Wanaonekana wanakuja, kama ilivyotokea majuzi katika nchi ya Kenya, nzige wanakuja wanakula. Nafikiri wakafika mpaka huko sehemu fulani fulani za Tanzania. Wanakuja wanakula, wanakula nchi, wanakula matawi, wanakula kijani kibichi, wanakula uzima. Nzige huwa wanakula uzima katika miti. Nzige. Sasa kuna nzige hao ambao wanakula kama tunaona wanakula, lakini kuna nzige wengine hawaonekani. Unakuta nchi na vitu vingi vizuri, lakini panakuwa na ugumu, mambo hayaendi. Kwa sababu katika ulimwengu usioonekana kuna nzige wanakula nchi. Twende. Anasema hapa, anaendelea kusema, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Tauni ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa hauna dawa. Yaani hakuna tiba. Kwa hiyo ugonjwa huo wote unaofahamu ambao hauna tiba na ambao unaangamiza wanadamu ni tauni. Twende pamoja. Mungu hapa anazungumza na Suleiman wakati amemtokea katika ndoto usiku, amemtokea usiku. Ndio. Anasema ule mstari unasema, anasema ule mstari wa 14, ikiwa watu wangu, aha, subiri kidogo. Kumbe Mungu ana watu wake. Suleiman alikuwa ni mmoja katika watu wa Mungu, watu wa Mungu ambao msingi wao umetokea kwa Ibrahim. Uzao wa Ibrahim tunapata taifa la Israeli, tunapata hao wanaitwa Wayahudi. Hao ni wa Mungu wa Israel. Unaweza kusema sasa sisi katika kipindi cha sasa ni nani sisi? Biblia inafundisha vizuri sana kitabu cha Galatia ya kwamba inasema kwamba ikiwa sisi ni wake Kristo, basi tumekuwa uzao wa Ibrahim sawasawa, anasema ni warithi sawasawa na ahadi. Maana yake kitu gani? Yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ameingia ndani ya Kristo, Huyo sasa anaitwa na yeye ni uzao wa Ibrahimu. Yaani kama vile ambavyo Mungu alivyokuwa anaongea na Suleiman hapa ninaposoma, maana kwamba Mungu sasa hivi anaongea na wewe ambaye uko ndani ya Kristo. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko ndani ya Kristo, Mungu wa Israel ni Mungu wake. Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wake. Ile kuwa ndani ya Kristo inakuconnect directly. Unasikia? Unakuwa kama vile umezaliwa na Ibrahimu mwenyewe. Kwa hiyo unaitwa uzao wa Ibrahimu. Mungu anasema hapa, anasema ule mstari wa 14, ikiwa watu wangu, maana yake umo sasa, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako, kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Lakini mkikengauka na kuziacha sheria zangu na amri zangu nilizoamuru mbele yenu, mkienda na kuitumikia miungu mingine ili kuiabudu, ndipo Mungu anasema, ndipo nitawang'oa katika nchi yangu niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaiondoa itoke mbele zangu, nami nitaifanya kuwa mithali na tukano katikati ya watu wote. Mstari wa 21, na nyumba hii iliyo juu kila apitaye ataona ushangao, atasema, mbona Bwana ameitenda hivi nchi hii na nyumba hii? Nao watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakashikamana na miungu mingine, wakaiabudu na kuitumikia. Kwa hiyo ameyaleta mabaya haya yote juu yao. Maneno mazito kabisa haya. Sasa hapa tunapata kanuni. Kuna mambo mengine ambayo Suleiman anaambiwa na Mungu anazungumza ahadi ambayo alimpa Suleiman, lakini vivyo tunapata kanuni katika siku zetu za leo ya kwamba moja ya sababu kubwa inayosababisha Mungu aweze kufunga mbingu, moja ya sababu kubwa inayosababisha Mungu aweze kusababisha kuleta town, aweze kuleta nzige na kuila nchi, sababu kubwa ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu wao, wamegeukia miungu mingine. Na unajuaje kwamba watu wamegeukia miungu mingine? Ni pale ambapo kila wanachokifanya kinapingana kabisa na kile ambacho Mungu ameagiza. Unasikia vizuri pale ulipo? Unasikia vizuri? Naongea habari za Mungu hapa. Hizi ni habari za Mungu mwenyewe. Unajuaje kwamba watu wamemwacha Mungu wao? Ni kwa sababu wanatenda tofauti na kile ambacho Mungu ameagiza. Na kwa hiyo kile ambacho wanafanya ni machukizo mbele za Mungu. Chochote ambacho Mungu hajaagiza lakini kinafanyika, kinasababisha hasira ya Mungu. Kuna wakati unafika Mungu anachagua kwamba sasa hawezi akaendelea kuvumilia. Anachofanya sasa ili kutupa ishara kwamba Mungu amekasirika, Mungu anachofanya ni kwamba anasababisha mbingu zinakuwa zimefungwa, na kwa hiyo mvua inakuwa ni tatizo. Na sio mbingu pekee kufungwa na mvua inakuwa hainyeshi, lakini vile vile kuna mibaraka ambayo unashangaa sasa huioni tena katika maisha yako. Kuna mibaraka ambayo unaweza ukashangaa huioni tena katika taifa la kwako. Ni kwa sababu mbingu katika nchi ile, mbingu katika familia ile, mbingu katika maisha ya mtu yule zimefungwa katika maisha ya kwake. Na kinachosababisha Mungu afunge ni kwa sababu ya dhambi. Watu wameshika njia nyingine ambazo zinapingana kabisa na kile ambacho Mungu amesema. Sasa katika kipindi kama hicho, Mungu baada ya kumtokea Suleiman anampa njia ya kwake, anampa, God is trying to teach Solomon his ways. What Solomon is supposed to do when those catastrophic events happen in his life. Mabaya hayo yakitokea katika maisha yake, Mungu anamfundisha Sulemani jinsi ya kufanya. Nini ambacho anatakiwa kufanya? Mbingu zimefungwa. Unasikia?
Alafu anasema nzige wametokea, halafu kuna tauni imetokea. Nini cha kufanya? Mungu anatoa maelekezo, na maelekezo Mungu anayatoa anayaelekeza kwa watu wake. Naomba maaskofu, naomba mitume, naomba manabii, naomba wainjilisti, naomba wachungaji, naomba wazee wa kanisa, naomba mashemasi, naomba wale wote ambao mnajiita watumishi wa Mungu, mapadri, masista, yeyote ambaye anasikiliza, mzee wa kanisa, shemasi, yeyote ambaye uko katika fungu la jinsi hiyo, wewe ambaye unajua kabisa umeitwa na Mungu, uko katika kazi ya Mungu. Mungu anatupa njia yake, anaeleza kwa wepesi, anasema nitakapokuwa nimeifunga mbingu, nitakapokuwa nimesababisha nzige wamekuja kula nchi, itakapokuwa nimesababisha ya kwamba kuna tauni, kuna ugonjwa ambao hauna tiba, umetikisa dunia, watu wana hofu na mashaka, mtakapoona hicho, nachotaka mfanye ni kwamba ni hiki ambacho anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Mungu yuko so precise. God is so precise. God is so clear. Very understandable. Lakini shida inakuja kwamba ni kwamba tunasikia lakini hatufanyi. Unasikia pale? Mungu anahitaji ya kwamba watu wa kanisa wakati huu ungetarajia viongozi wote popote walipo, viongozi wa kanisa la Mungu popote ambapo tupo, viongozi ambao mkizungumza waumini wanasikia. Huu ni wakati ambapo ni wakati wa kupiga tarumbeta. Wana wa Israeli palikuwa kuna nyakati walikuwa wanapiga tarumbeta. Ikiwa pengine kuna maadui wanakuja, walikuwa wanapiga tarumbeta. Na kuna milio fulani ya tarumbeta ilipokuwa inasikika, wao walikuwa wanajua milio hii ni milio ambayo inaashiria ya kwamba kuna adui anakuja. Kwa hiyo walijipanga kwa sababu ya vita. Na sio hivyo tu, kama palikuwa pana sherehe inakuja, kuna milio ilikuwa inapigwa, wakisikia milio ile wanajua sherehe iko mbele hapo mbele. Kwa hiyo milio ya tarumbeta ilikuwa inaashiria jambo fulani, na wana wa Israeli walikuwa wanafahamu. Nakumbuka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu kuna wakati usiku pana ngoma inapigwa na kuna sauti ya mtu fulani ikisikika, wanajua kuna msiba umetokea. Unisikie vizuri, au kuna jambo fulani la muhimu la kiserikali ambalo sasa pengine mwenyekiti wa mtaa ameelekeza litangazwe. Na kwa tunafahamu. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba huu ni wakati ambapo viongozi wa makanisa ni lazima kusahau tofauti na kupiga tarumbeta ili kwamba tuingie katika maombi, maombi ya kufunga kwa ajili ya kutubu dhambi za nchi, kutubu dhambi zetu. Nchi yetu imekuwa na vitu vingi sana ambavyo Mungu hafurahii. Nchi yetu damu imemwagika katika vipindi fulani fulani. Damu ya mwanadamu inapokuwa imemwagika, ile damu huwa hainyamazi, huwa inafunguliwa kinywa na kuanza kudai kisasi. Na sio tu katika nchi yetu, nazungumza katika kokote ambako mnanisikia, mnaongea Kiswahili, ni kwamba kokote ambako kuna mambo kama hayo yamefanyika, ni wakati ambapo lazima watu wa Mungu, sizungumzii watu wote, nazungumza watu wa Mungu. Mungu hasemi ikiwa watu wote katika nchi wataomba, hasemi namna hiyo. Yuko so precise. Responsibility, the burden to pray, the responsibility to pray ameweka kwenye mabega ya watu wake. Sasa either ni watu wawili au ni watu watatu au ni watu milioni 1 na kadhalika na kadhalika. Anasema ikiwa watu wangu watajinyenyekesha wenyewe, na moja ya njia ya kibiblia ya kujinyenyekesha sio kupiga magoti na kuinama, no. Daudi anasema I humbled myself through fasting. Anasema I humbled myself through fasting. Anasema nikajinyenyekeza mwenyewe kwa kufunga. Ipigwe tarumbeta, watu waingie kwenye maombi ya kufunga kwa sababu ya kutubu dhambi na kumsihi Mungu aingilie kati. Watu wa Mungu, tuache njia zetu mbaya. Mungu asemi kwamba wanadamu wote Tanzania, sijui Kenya, Uganda, sijui wapi, waache njia zao mbaya. God is so specific. God is so precise. Anasema watu wangu wakiacha njia zao mbaya.
Yaani hata kama kuna wapagani wanazidi kudumu katika dhambi, potelea mbali. Mungu anasema hivi, hao waacheni. Isipokuwa ninyi watu wangu mtakaposikia haya maneno na mkaacha mkanyenyekeza wenyewe, mkaacha njia zenu mbaya, tukaacha uovu na kadhalika na kadhalika, Mungu anasema ya kwamba atasikia kutoka mbinguni. Sio jambo la kuangalia mtu mwingine afanye kitu gani. No, ni sisi watu wa Mungu, sisi ambao ni wana wa ufalme wa Mungu. Tumeambiwa kwamba tukiacha njia zetu mbaya, tukaacha uovu na tukatubu dhambi kwa ujumla wake, then Mungu atasikia. Tunafanya hiyo. Leo hii juzi nimemsikia mheshimiwa rais wetu amesema mikusanyiko ya makanisani itaendelea. Ni jambo la kumshukuru Mungu hilo. Lakini nataka nikawe mapema na unisikie vizuri. Kipindi cha sasa ambapo watu wanakwenda makanisani ni kipindi ambacho makanisa yote yangesahau utaratibu wao wa kikanisa waliouzoea, na badala yake ikawa ni kipindi ambacho tunakusanyika kwa sababu ya kumlilia Mungu, ili Mungu atusamehe, Mungu aturehemu, Mungu atuachilie, Mungu ahakikishe kwamba ugonjwa huu wa coronavirus hauingii Tanzania, na hata kama umeingia unasambaratishwa, unapigwa teke, unasambaratishwa kabisa, usiwepo katika nchi yetu. Kama hatufanyi haya maneno, nikwambie mapema, hakuna wakati wowote Mungu anafanya jambo lote duniani bila kuruhusiwa na wanadamu. Sasa unasikia vizuri, naongea katika level pengine ambayo inakushinda kwa sababu huwezi kufahamu. Lakini ifike point ambapo ujifunze kuamini watumishi wa Mungu. Ni hivi, unasikia vizuri. Maombi, prayer, ni kumpa Mungu license ya kutenda anachotaka kutenda duniani. Unasikia tena vizuri. Maombi ni kumpa Mungu license, kibali. Mungu hawezi akaingilia ghafla eti kwa sababu kuna shida afa akaingilia tu akafanya. No. No, no, no. Amesema ikiwa watu wangu, nasikia, watanyenyekesha wenyewe na kuomba na kuacha njia zao mbaya, kuacha uovu. Anasema hivyo, ikiwa watu wangu watafanya A, B, C, D, anasema ndipo nitakaposikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi. Maana yake ni kwamba kama hatufanyi, Mungu hafanyi. Mungu anasema niiteni nami nitawaitikia. Haitiki tu kwa sababu kuna shida. No, no, no. Mungu anasema niiteni nami nitawaitikia. Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, nikaribieni nami nitawakaribia. Hakukaribii tu kwa sababu kuna shida. No, kuna condition. Nikaribie, nitakukaribia. Mungu anasema mpingeni, anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Usipompinga haendi. God is conditional. Mambo ya Mungu yana utaratibu wake. Ndio sababu huu ni wakati ambapo kujua njia za Mungu. Acha hii propaganda na makelekele yasiyokuwa na kanuni za Mungu. Hayatatusaidia. Huu ni wakati ambapo lazima tujue town imeingia. Sasa unaweza kubakia tu, haleluya, mabaya hatanipata mimi, ni sawa. Lakini God is the God of progressive revelation. Kila wakati Mungu anazidi kuzungumza, Mungu anazidi kusema, Mungu anazidi kutamka, Mungu anazidi kuweka wazi njia za kwake. Town imekwisha kuingia na ina sababu. Mungu, Biblia inasema, hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Na kwa hiyo kama kuna watu wanakufa kwa sababu ya town, Mungu hafurahii. Lakini Mungu hawezi kufanya kitu mpaka wewe na mimi tumechukua hatua yetu. Tumechukua hatua gani? Lakini kama katika makanisa tutakwenda na kufanya yale ambayo tumeyazoea, yale ya kawaida tu ya kufika na kusali na kuondoka, tunapoteza fursa. Huu ni wakati wa kwenda mbele za Mungu kwa toba na kulia mbele za Mungu. Mungu aturehemu, aiokoe nchi yetu, atuepushe na balaa hii. Tusipofanya nafasi yetu, Mungu hatafanya nafasi ya kwake. Nitangaze wito kwa watumishi wa Mungu, tunapoenda makanisani kwenye kipindi hiki, jihoji swali. Nchi kama Italy ambao kuna Vatican, wamefika mwisho, wanasema wamefika mwisho, hawajui cha kufanya. Sisi tumemfanya nini Mungu? Sisi tumefanya kitu gani kwa Mungu? Sisi tumefanya kitu gani kwa Mungu? Tumefanya nini kwa Mungu? Sisi. Nakuuliza swali. Tusifanye mchezo na hii neema. Ikitokea la kutokea, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mungu anakusubiria. Mungu anisubiria. Ewe mtumishi wa Mungu, unafanya kitu gani? Unapoenda kanisani unafanya kitu gani?
Kama kuna kipindi cha kukazia maombi na watu kufunga na kuomba ni sasa. Tukibakia kukazia sadaka na zaka, ole wetu. Nimemaliza. Naitwa Bishop Mpemba. Unaweza kuniandikia kama unabarikiwa. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.